Ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Almuzammilu maana yake almultafu bithiyabihi, ni mtu ambaye kajizonga maguo yake yote, au kajigubika, kama kalala kajigubika maguo, shuka, blanketi. Wasifu huo ndo anaitwa mtu muzammil. Yuqalu tazammala bithawbihi ay iltaffa bihi wa taghatta. Mtu huambiwa tazammala bithawbihi, linatumika hilo neno tazammala, almuzammilu, atakapokuwa iltaffa bihi wa taghatta, kajizonga hiyo nguo yake yote akajifunika nayo au akajigubika nayo. Wazammala ghairahu idha ghatahu, inawezekana akaambiwa zammala ghairahu, yani kamfunika na mwenzake, yeye na mwenzake kamfunika pamoja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa hivi kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo alipotoka kule kwenye gharu Hira kuja nyumbani na woga aliyokuwa nao, akamwambia mkewe, zamiluni zamiluni, au zamilini zamilini, nifunike nifunike. Kwa hiyo alipokuja malaika katika hali ya kuwa akajifunika, ndo akamwita kwa wasifu huo, ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Si wakati wa kulala huu. Ni kama ile ya ayyuhal muddathiru, ina maana moja. Ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika. Ya ayyuhal multafu bithiyabihi, ewe uliyejizonga kwenye maguo yako hayo. Wa asluhu almutazammil wa huwa alladhi talaffafa wa taghatta, asili yake almutazammilu ni mtu aliyejifunika gubigubi. Huwa alladhi, huyu ni mtu ambaye talaffafa, kajizonga wote kwa nguo, wataghata, kajigubika gubigubi. Wa khitabuhu sallallahu alayhi wasallama, kusemeshwa au kuitwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallama bihadha alwasfi, kwa wasifu huu. Kwa nini akaitwa muzammil? Kuitwa kwake Mtume wito huu ya ayyuhal muzammilu, fihi ta'nisun wa mulatafa. Ndani ya lugha iliyotumika Allah ametumia lugha ya upole na lugha ya uliwazi, yani hakumkemea, hakuongea naye kwa lugha ngumu, kamwita kirafiki. Taanisun wa mulatafatu lahu alayhi salatu wassalam, ni kufanyiwa uliwazi na lugha ya upole Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Suhaili, mwanachuoni As-Suhaili amesema, innal araba idha qasadat mulatafa, Waarabu wanapokusudia kusema na mtu kwa lugha ya upole, mulatafatul mukhatabi, wanapotaka kuonyesha upole kwa wanayesema naye, watarki muatabatihi, na wakawa hawataki kuzungumza lugha ya kumkaripia au kumgomba, samuhu bismi mushtaqin min halatihi, huwa wanamwita kwa lugha ya hali atakayokuwa nayo. Kwa mfano analia, wanaweza kaambia wewe unaelia, unalia nini? Ana huzuni, ewe mwenye huzuni, mbona uko hivyo? Kwa hiyo wanazungumza hivyo Waarabu, na Allah akaileta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo imekuja kwa vionjo vile vile vya Waarabu wenyewe. Huwa wanazungumza hivyo kwa kumwita mtu kwa hali anayokuwa nayo, allati huwa alaiha, hapo anaposema naye ndo yuko nayo. Ka kauli Nabii sallallahu alayhi wasallam li Ali, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema na Ali siku moja akamwambia, hina ghadiba, Hina ghadaba Fatima waqad nama walasaqa bijanbihi at-turab. Mtume Ali alikuwa ni mkwewe, kamuozesha mwanawe. Yani Ali kaoa mtoto wa Mtume anaitwa Fatima. Kwa hiyo palitokezea mzozo kama tunavyofahamu maisha ya ndoa kati ya Ali na mkewe Fatima. Kwa hiyo Fatima ni mwanamke kalalamika, malalamiko yake yakafika kwa baba ambaye ndo Mtume. Kwa hiyo Mtume hana budi kuja kutatua tatizo kwenye nyumba ya wanawe. Kwa hiyo Mtume kaja kusema na Ali, akaambia kum aba turab. Yani wakati huo Saidina Ali ana tuseme mchanganyiko wa hasira, majonzi, hana cha kufanya, anagaragara kwenye mchanga. Kwa hiyo Mtume kuja kumkuta mkwewe yuko katika hali hiyo, akamuita kwa hali aliyonayo, kum ya aba turab. Aba turab itakuwa na maana baba wa mchanga, lakini mtu kalala chini ndo akamuita hivyo, simama ewe Abu Turabi, baba wa mchanga. Isharan bi annahu mulatafa lahu. Hii inaonyesha kaongea naye kwa lugha ya upole, hakumkaripia kama sisi tunavyofanya. Ikija kesi ya watoto, wewe ni baba wa mtoto wa kike, utampendelea mwanao. Yeye kamuita yule mkwewe kwa lugha ya upole anyoshe au atatue mushkeli uliopo. Wa ghaira itabin alaihi, lugha aloitumia kumwita sio lugha ya kumgomba au kumkaripia, kamuita kwa lugha ya upole. Walfaidatu thania, na faida ya pili ya matumizi ya maneno kama haya, atanbihi. Lugha hii ikitumika huwa ni tanabahisho, tunatanabahishwa likulli mutazammilin raqidin lailihi. Huyu anayeitwa muzammil anaweza akawa ni mtu wa kawaida yoyote yule ambaye kalala wakati wake wa usiku na akawa mwenyewe kajifunika vizuri. Siku za baridi mtu anaweza akatafuta shuka, shuka akaona nyepesi, akatafuta blanketi akajitupia mwili mzima. Kwa hiyo anakuwa anaitwa muzammil. Litanbihi ila qiyami llaili wa dhikri llahi taala. Ameambiwa mtu kama huyu aliyelala kajifunika gubigubi, aache kulala na kujifunika, asimame wakati huo wa usiku kwa ajili ya kufanya ibada na kumtaja sana Mola wake subhanahu wa ta'ala. Liannahu lismu almushtaqu min alfi'li, kwa sababu ni jina lililotoholewa kwenye kitenzi, kitendo. Kitendo ni kulala ukajifunika. Sasa unaambiwa achana na mambo ya kujifunika funika, simama ufanye ibada. Yushtaraku fihi almukhatab wa kullu man ittasafa bitilka sifa. Neno hili linaweza kuwa likatumika kwa yule anayesemezwa na kila mtu ambaye ana sifa ya huyo aliyesemezwa. Yeye ndo kaitwa hivyo kwa sababu ya hali ya kujifunika, lakini hili neno linaweza likatumika kuitwa mtu aliyejifunika yoyote, muzammil. Wa sababu hadha tazammuli, na sababu ya kujifunika huku alikokuwa kajifunika Mtume, maruya fi sahihi, ni hadithi iliyosimuliwa katika Sahihi Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lamma jaahu Jibril wa huwa fi ghari Hira, alipojiwa na Jibril kule kwenye pango la Hira, hiyo siku aliyopewa utume. Fi ibtidai alwahyi, siku ya mwanzo aliyoanza kuletewa wahi duniani, vituko alivyoviona, rajaa ila Khadijati yurajifu fuaduhu, Mtume alirudi kwa mkewe Khadija, moyo unadunda sana, moyo unapiga kwa kasi, kwa sababu kafanyiwa vitu vinatisha, vitendo alivyoviona hajapata kuviona katika maisha yake.
Kwa hiyo karudi nyumbani na woga, moyo unapiga sana, temperature imepanda, kama ana homa kali hivi. Faqala, akasema kumwambia huyu mkewe, zamiluni zamiluni, sijisikii vizuri, nifunike nifunike nifunike. Kwa hiyo katoka huko kwenye ibada zake, kaja nyumbani, anamwambia mkewe nifunike. Laqad khashitu ala nafsi, nimekuja siko sawa, niiogopia nafsi yangu, naiogopea nafsi yangu kwamba huenda labda nimedhurika. Wa akhbaraha bima jara, Mtume akampa habari, akamjulisha mkewe kilichojiri huko anakotoka. Nimeona hivi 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 hivi, kwa hiyo naogopea isijekuwa nishadhuriwa na viumbe wabaya. Fanazalat, ndipo ilipoteremka hiyo, keshafunikwa, ndo kaja tena Jibril akamteremshia aya hizi, ya ayyuhal muzammilu, ewe uliyejifunika funika, ya ayyuhalladhi talaffafa biqatifati, ewe uliyejifunika kwa maguo yako hayo mashuka yako, wattajaa fi zawayati baitihi, ewe uliyelala kwenye nyumba yako. Waqad ashbaha man yuathiru rahata wasukuna, lugha iliyotumika inafanana na kusema na mtu ambaye kaja nyumbani kwake kupumzika, kutafuta utulivu wa nafsi. Katoka huko kavurugwa, kwa hiyo kaja nyumbani kutafuta nafasi ya kupumzika na kutulia. Kalala kajifunika kwa sababu anataka kurelax. Ndo akaitwa ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wa yuhawilu takhallus mimma kullifa bihi min muhimmati al-umuri. Wasifu waliokuwa nao ni kama mtu anayetaka kujaribu kukwepa jukumu alilokalifishwa nalo katika mambo muhimu aliyopewa. Huko alikotoka kapewa jukumu, wewe ni mjumbe wa Allah, unatakiwa uwaonye watu, jamaa zako wanafanya sivyo, tabia zao sio nzuri, warekebishe. Sasa ana jukumu kapewa, karudi nyumbani kaja kulala, anataka kupumzika kidogo. Tukaambiwa kwanza, huu sio wakati wa kulala, ushapewa jukumu, unatakiwa usimame kulifanyia kazi. Qumi laila illa qalila, umepewa agizo jengine hili, qumi laila, simama usiku. Bila shaka mchana keshafanya aliyoyafanya, usiku atataka sasa apumzike. Akaambiwa qumi laila, usiku simama, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda mchache tu ndani ya usiku wako wewe ndo utapumzika. Qumi laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda mchache ndani ya usiku ndo upumzike. Yani maana yake da tazammula watalaffufa, achana na mambo ya kujizongazonga nguo na kujifunika funika. Si wakati wa kulala huu, we una kazi, una jukumu. Wanshat lisalati laili, changamkia sala za usiku. Huu usiku we ambao unaona upumzike, simama usali kwa ajili ya Mola wako. Wanshat lisalati laili, changamkia suala la kusali usiku. Walqiyami fihi saatin fi ibadati rabbik, tumia muda mwingi, saa nyingi za usiku katika kumwabudu Mola wako. Litastaidda liamrin jalilin, litastaidda lilamri ljalili. Kitendo hichi cha kutumia usiku ni maandalizi kwako, ni kujiweka vizuri ya kufanya jambo tukufu katika jambo ulilopewa. Walmuhimmati shaqa, na umepewa jukumu kubwa zito lenye mashaka. Ili ulimudu jukumu hili liwe jepesi, tumia wakati wa usiku kuongea na Mola wako, kufanya ibada za usiku. Ukifanya ibada za usiku zinakuepesishia majukumu yako ya mchana kuwa mepesi. Ala, ieleweke kwamba wahiya tablighi da'wati rabbika linnasi, Jukumu kubwa gumu ulilopewa ni kufikisha ujumbe wa Mola wako kwa viumbe wake. Wanaokosea uwaambie hili halitakiwi, mnakosea. Waliokuwa hawajui lililotakiwa uwafahamishe linalotakiwa ni hili, uwaelekeze, uwasimamie. Kwa hiyo hili ni jukumu gumu. Ili liwe jepesi, basi unatakiwa uwe na maandalizi ya kiroho. Na maandalizi ya kiroho ni kutumia vizuri wakati wa usiku. Usali, usome Qur'ani, ulete adhkari mbalimbali za kumtaja na kumtukuza Allah, ndo unaujenga moyo wako na kuupa ujasiri, uwe na uwezo wa subira kukabiliana na mikiki ya mchana. Watabsirihim bidini aljadidi, jukumu baya na kubwa ulilopewa ni kuwaelekeza watu kwenye dini mpya ambayo hawajaizoea. Dini walionayo ndo haitakiwi. Kwa hiyo unatakiwa sasa uwaelekeze watu kwenye dini mpya ya wao kujisalimisha kwa Mola wao. Thumma wadaha almiqdar alladhi yanbaghi an yusarrifahu fi ibadati llahi faqala. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwambia simama usiku, usiku ni usiku tu, kumi laila, simama usiku, ila qalila, isipokuwa muda mdogo. Sasa muda mdogo utajulikanaje? Kwa hiyo halafu baada ya hapo wadaha, Allah akamwekea wazi, akamfahamisha almiqdar alladhi, muda ambao yambaghi an yusarrifahu, anapaswa au tumie fi ibadati llahi, katika kumwabudu Mola wake. Ndani ya huo usiku asimame kwa muda gani na apumzike muda gani? Akaelekezwa kwenye aya zinazofuata. Faqala, akasema Allah, simama usiku, nisfahu, nusu yake. Kama usiku una masaa 12, nusu ya 12 ni 6. Kwa hiyo masaa 6 ya usiku yatumie kwa ibada, masaa 6 utapumzika. Inafahamika hivyo eh? Simama usiku, muda gani nisimame? Nisfahu, nusu ya usiku simama kwa ajili ya ibada. Au inqus minhu qalila, au punguza kidogo. Au inqus, au punguza, minhu, kwenye hiyo nusu, qalilan, punguza kwenye nusu kidogo. Sasa ukiambiwa simama nusu ya usiku ni masaa 6, au punguza kidogo, yapunguze kidogo hayo masaa 6 ya kusimama ili uongeze masaa ya kulala. Au zida alaihi, au zidisha kwenye hiyo nusu. Kama nusu ni 6, basi ongeza muda wa kusimama, punguza muda wa kulala. Hii inategemeana na mood ya mtu. Umeshindaje kutwa hiyo na umechoka kiasi gani? Ukijisikia leo nataka nipate muda mwingi wa kupumzika, basi wewe punguza muda wa kusimama, uongeze muda wa kupumzika. Ukijisikia leo niko mchangamfu, naweza kusimama zaidi, ongeza muda wa kusimama, punguza muda wa kulala. Nisfahu au inqus minhu qalila, simama nusu ya usiku au ipunguze kidogo hiyo nusu ya usiku, au zida alaihi, au iongeze hiyo nusu ya kusimama. Yani qum lisalati, simama kwa ajili ya sala, wal ibadati, na kwa ajili ya ibada, nisfa laili, nusu ya usiku itumie kwa ajili ya ibada. Au aqalla minan nisfi qalilan, au ipunguze kidogo kwenye hiyo nusu ya kusimama, uiongeze kwenye nusu ya kulala. Au akthara minan nisfi, au siku nyingine ongeza zaidi ya hiyo nusu katika muda wa kusimama, upunguze muda wa kupumzika. Walmuradu, na makusudio ya kupewa hizi option tatu, an takuna hadhihi saati tawilati bihaithu la taqillu ani thuluthi al-laili. Hisabu waliopewa Hizi saa za kufanya ibada hazitakiwi zipungue kwenye thuluthi ya usiku. Thuluthi ni sehemu moja ya tatu. Kama usiku una masaa 12, basi masaa 4 ndo thuluthi yake, 6 ndo nusu yake. Nusu ni moja katika mbili, thuluthi ni moja katika tatu. Kwa hiyo isipungue thuluthi ya usiku katika muda unaotakiwa kufanya ibada. Wala tazidu ala thuluthaini, wala usizidishe zaidi ya thuluthi mbili. Hapo zinacheza hizo thuluthi thuluthi. Isizidi muda wa kusimama zaidi ya thuluthi mbili, angalau thuluthi moja awe kapumzika. Akigawa sawa sawa ni 6 kwa 6. Akisema kaongeza, asija akaongeza zaidi ya thuluthi mbili, apate na muda wa kupumzika vile vile. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, inna qiyama al-layli kana faridatun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, hichi kisimamo cha usiku kwake yeye mtume kilikuwa ni faradhi, kama sisi tulivyofaradhishiwa Ramadhani, tulivyofaradhishiwa sala tano, na yeye kusimama usiku kwa amri hii ilikuwa ni wajibu, faradhi. Liqaulihi, kwa sababu ni agizo, ni kauli ya Allah, qumi laila, it's an order, amri, simama usiku. Kwa hiyo kwake ilikuwa ni wajibu. Thumma nusikha biqaulihi ta'ala, halafu wajibu huu ukaondoshwa, ukafutwa kwa kauli yake ya Allah kwenye aya ya mwisho ya sura hii, faqra ma tayassara minhu wa aqimu salata wa atu zaka. Sasa basi fanya tu, mradi usiache moja kwa moja, lakini si lazima tena iwe thuluthi mbili au vipi, alimradi usikose muda katika usiku kufanya ibada. Ikafutwa kauli ya aya za mwanzo kwa kauli ya aya ya mwisho ya sura hii. Wa kana baina awwali hadhihi alwujubi wa nuskhihi sanatun, wanasema wanawachuoni, amri hii ya uwajibu wa kusimama usiku mpaka ilipokuja kufutwa kwake ilichukua muda wa mwaka mmoja. Na ndio maana nikasema hii ni kama recruitment course, ni kama depu, amenolewa akaandaliwa ili apate kutoka ule uvivu uvivu, kupenda kupumzika pumzika, ajizoeshe na jambo gumu muhimu ambalo litamgharimu yeye mambo mengi katika maisha. Kwa hiyo kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa na zoezi la lazima kusimama usiku kwa muda usiopungua thuluthi mbili. Siku nyingine akijisikia kachoka sana, anaongeza muda wa kulala kidogo. Akijisikia leo niko vizuri, anaongeza muda wa kusimama kidogo kwenye ile nusu ambayo ndo amri ya kwanza. Wa hadhihi hiya suratu allati, hii ndo sura ambayo, Suratul Muzammil ndo sura ambayo nasakha akhiruha awwalaha, mwisho wa sura umefuta hukumu ya mwanzo wa sura. Agizo lililokuja mwanzo wa sura limefutwa mwisho wa sura yenyewe. Ndo sura hii pekee iliyofanya hivyo. Haithu rahimallahu almu'minin, hii ni kwa sababu Allah aliwarehemu, aliwahurumia waumini. Maana ililokuwa wajibu kwa mtume na wale wanaosilimu, anawaambia na nyinyi wajibu wenu ni kama ninavyoamrishwa mimi. Kwa hiyo kama kusimama usiku ilikuwa ni wajibu kwa mtume, na kwa waumini wote ilikuwa ni wajibu. Usiku hamna kulala, Sheikh. Mchana hangaika na maisha na mambo mengine, usiku uwewe na Mola wako mnaongea.